Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo yanayoendelea hapa nchini Kenya. Yapo mambo yanayoendelea hapa nchini Kenya ya kusikitisha sana. Yaani kuna ushetani, naweza sema kuna ushetani na tena zaidi ya ushetani. Sijui nitahitaji yani. Kuna mambo yanayoendelea hapa nchini Kenya. Najua si Kenya pekee, lakini nazungumzia Kenya kwa sababu ni Mkenya. Amen. Kuna mambo yanayoendelea hapa nchini ambayo ni ushetani, moja kwa moja ni ushetani. Naweza sema ni ushetani tena zaidi ya ushetani. Amen. Kuna biashara inayoendelea hapa nchini Kenya. Biashara ya wanadamu, biashara ya viungo vya wanadamu, biashara ya figo za wanadamu, biashara ya mapafu ya wanadamu, biashara ya macho ya wanadamu, biashara za ndimi za wanadamu, hata meno ya wanadamu, biashara za sehemu nyeti za wanadamu. Kuna biashara zinazoendelea hapa nchini Kenya. Biashara chafu, biashara za giza, biashara za kishetani. Amen. Yaani mimi huwa nashangaa sana. Nashangaa sana mwanadamu alivyo na ujasiri wa kumchinja mwanadamu mwenzake kama unayechinja ng'ombe ama kama unayechinja mnyama wa aina yoyote. Amen. Huwa nashangaa sana. Ikiwa wewe si shetani, wewe ni nani? Kwa sababu mwanadamu kamili hawezi kufanya jambo kama hili. Na hata kama ni ugumu wa maisha, hapana, hapana, hapana. Sasa mimi mshangao wangu ni kwamba biashara hizi zinao mabosi, na mabosi wenyewe wengi wengi ni watu walio kwenye mamlaka, ni watu waliomo katika uongozi, ni watu waliomo kwenye serikali. Amen. Nazungumza haya nikijua kwamba ni hatari. Nazungumza nikijua kwamba ni hatari kwa sababu najua inauma. Inauma mtu kumpoteza ndugu yake, inauma mtu kumpoteza mzazi wake, inauma mtu kumpoteza mtoto wake kwa ujinga ujinga ambao unaitwa kwamba ni biashara ya mtu. Amen. Inauma, na sote ni ndugu, sote ni ndugu, sote ni watu wa Mungu, sote tulitoka kwa Mungu, sote tulitoka kumoja, sote ni wamoja. Kwa hivyo ukiwa mwanadamu kabisa kabisa, ukajitanisha mtu wa Mungu kabisa, unless kama wewe ni wa shetani tu, huwezi furahia mateso ya mwanadamu mwingine, huwezi furahia dhiki ya mwanadamu mwingine, huwezi furahia maafa ya mwanadamu mwingine. Ikiwa ni maafa ya magonjwa ama ajali, inaeleweka, lakini maafa ya mashetani watu, mashetani wanadamu, maafa Ya makusudi. Amen. Maafa ya makusudi ya watu fulani wanaotafuta mali kwa njia isiyofaa ni ushetani. Amen. Ajabu ninayoona ni kwamba hawa watu wanaofanya hizi biashara wako karibu sana na watu wanaojiita wachungaji, watu wanaojiita watumishi wa Mungu, watu wanaojiita watu wa Mungu. Amen. Lakini cha ajabu ni kwamba wanaojiitanisha na Mungu ama watu wa Mungu, wawakilishi wa Mungu, wanajua hawa watu wanaofanya biashara hizi haramu za kuwaua watu hawa. Amen. Sasa wanaojiita watu wa Mungu wamenyamaza kimya, yaani hawana hata unafiki ule wa kujifanya ya kwamba wajitoe data, angalau hata wapinge tu mauaji peke yake, wapinge tu hizi biashara haramu. Kwa nini? Cha kwanza ni waoga, wanahofia maisha yao. Cha pili, nao wanaabudu pesa, wameacha kumtumikia Mungu, wanazitumikia Mungu pesa, kwa sababu wanaponyamazia uovu huu nao hupata mgao fulani ili waendelee kuficha hizi siri. Amen. Lakini ukweli ni kwamba Kenya watu wanauawa, watoto wa watu wanapotea, watu wanatekwa, watu wanachinjwa, biashara za viungo zimeshika, watu wamekuwa matajiri kwa damu ya watu. Sasa naomba tukumbushane kidogo hapa. Kuna hao watu wanaojiita watu wa Mungu. Kuna kazi wamepewa, lakini wameacha kazi waliopewa na Mungu. Amen. Wamefata tu ya kwao, wamejituma wao sasa na matumbo yao na tamaa zao na shauku zao na njaa zao. Na ndio maana wameamua kufumbia uovu macho. Tuangalie Isaya tena, tukumbushane kidogo. Tuangalie Isaya. Tuangalie Isaya. Isaya 1:17. Isaya 1:17. Isaya 1:17 inasema hivi. Ujumbe kwa wanaojiita watu wa Mungu, hasa wa Kenya, mnaonyamazia uovu, mnakera. Wahubiri wa Kenya mnakera. Yeyote unayejiita mtumishi wa Kenya mnakera. Sijui mnamtumikia Mungu yupi? Mbona jimungu lenu halina utu? Sikia Isaya 1:17 inasema hivi: jifunzeni kutenda mema. Amen. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Amen. Lakini mayatima sana sana ndio wanaokandamizwa sana. Watumishi mmenyamaza. Wajane wanadhulumika, watumishi mmenyamaza. Hasa watoto wasio na wazazi hawa wanatekwa na kuchinjwa sana. Watumishi mnayajua haya, mmenyamaza.
Je, ikifikia watoto wako wewe utahisi vipi? Watumishi, si mliwekwa kama macho ya Mungu? Si nyinyi ni mboni ya Mungu? Si nyinyi ndio mnaostahili kuangalia kipi kinachoenda mrama mkanyoshe? Tuangalie hiyo Isaya 58. Isaya hiyo hiyo 58 mstari wa kwanza inasema hivi: piga kelele usiache, ewe mtu wa Mungu, piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Hawa watu wanaokandamiza watu hawa, mko nao daima, mnagawana nao pesa za damu, mnagawana nao, mnamegewa posho fulani ili mnyamazie uovu. Wakati hapa wewe unaambiwa piga kelele kama tarumbeta, wala usiache. Waambieni hawa watu athari za wanachokifanya, madhara ya wanachokifanya. Wakanyeni waache kuua watu. Nyinyi mko karibu nao sana, ila nyinyi mshawaogopa, mnahofia kupoteza maisha yenu, mnahofia kuuawa, mnahofia kunyang'anywa vibali vya utumishi, wakati utumishi wenyewe ni wa mchongo tu. Hey, uchungaji gani, utumishi gani huu? Mmebaki mitandaoni tu kusanya viewers na subscribers ili mlipwe. Bado haziwatoshi, mmeungana na wauaji, mnaingiza za damu humo humo makanisani mwenu. Wauaji wanaleta mafungu ya damu na ya wizi. Hey, utumishi gani huu? Mi nimeona ujinga, ujinga mkubwa sana makanisani, ujinga mkubwa sana, upumbavu mkubwa sana, ushetani mkubwa sana makanisani Kenya. Yaani ndugu zetu wanauawa, watoto wetu wanauawa, wazazi wetu wanauawa na watu fulani mnaowafahamu, ili biashara ifanikiwe, biashara za damu. Halafu nyinyi pia mnashirikiana, mnawaficha, kisha mnachukua maposho mnayohongwa nayo, mnanyamazia uovu. Wala hukumu ya Mungu ipo, hukumu ya Mungu ipo. Acha tuangalie hapa. Endeleeni kunyamaza, endeleeni kula za damu, ila mimi nawatangazia zitawatoka, zitawatoka. Yaani cha ajabu, Injili sio hayo hivyo vituko mnavyovifanya vibandani mwenu hivyo. Injili gani? Injili hawakusema wahubiriwe tu walevi wale ambao wamelemewa na maisha, hapana. Injili ilihubiriwa kila mtu. Angalia mitume, angalia manabii, angalia Eliya, angalia Yohana Mbatizaji. Hawa watu injili ilihubiriwa mtu wa aina yoyote, mwenye cheo chochote, aliyefanya uovu ama kinyume na mapenzi ya Mungu, aliyesababisha madhara kwa watu wasio na hatia kama hawa hapa. Amen. Amen. Nyinyi mnatafuta watu waliolemewa na maisha, hata mnao uwezo wa kuwasaidia, mwezi wasaidia, ndio mnaenda kujifanya mnahubiria injili. Tena mnazidi kuwakamua, mnawazidi kuwakamua hata kidogo walicho nacho. Mnawatishia watoe na kuwasomea sijui maandiko, masomo ya vifungu vya matoleo tu. Halafu cha ajabu ni kwamba mnaogopa kufa. Mnaogopa kufa. Halafu kila jitu linajifariji linataka kwenda mbinguni. Utaingia mbingu ya nani? Utaingia mbingu ya nani? Halafu injili mmekazana, mnahubiria injili. Mmekazania tu watu wale walevi, ndio mnajaribu kuwafariji. Oh, tukaze mwendo kwenye hii safari ya kwenda mbinguni.
Tukaze mwendo, jitie nguvu, sijui. Mtu asipokuja kanisani mwako mnamfuata na kijisimu. Mtu mwenyewe hajabadilika chochote, uovu ni ule ule anao. Angalieni vijana sasa. Vijana lugha ni chafu, vizee lugha ni chafu, vimama lugha ni chafu, visimu ni vichafu, haviangaliki. Ukiangalia jumbe zimejaza uzinzi tu. Mtu hawezi kukusaidia simu ukatumie akakuacha kwa amani. Simu zimejaa tu password kila mahali. Hata mtu akikusaidia simu, akikuazima simu mtu anataka, yani roho iko mkononi tu, anahofia usije ukaona uchafu uliomo. Vijana nao hata haisemezeki, vizee navyo ni hivyo hivyo. Hata vitu unavyodhania ya kwamba angalau vina adabu viwe kielelezo kwa jamii, navyo vimeoza, vimeoza, vimejaza uzinzi tu, mpaka makanisani uzinzi. Vichungaji vyenyewe vichwa vimejaa zinaa tu, vitoto vidogo vimejazwa zinaa kuanzia mashuleni kule. Halafu uko busy sana, wewe unaitisha tu mafungu, matoleo. Naona watu wako hawajaacha uovu aina yoyote. Wewe mwenyewe hujaacha uovu, utaachisha nani uovu wewe? Kila kilichopo cha mzungu na wewe unataka ubishane nacho, unakimbia. Yaani unashindana na washirika wako kwa ulimbukeni, mnabishana kwa ulimbukeni. Kisha utasimama ikiwa tu washirika wako wamekulemea tu kuachisha uovu, una ujasiri gani wa kumuongelesha hata mkuu serikalini aache uovu, hata askari tu peke yake aache uovu, aache kudhulumu watu, waache kunyang'anya, kupora. Wao watu wa kaunti hawa wanaonyosha mikono madirishani mwa maduka ya watu, una ujasiri gani wa kuambia waache watosheke na mishahara yao, waache kuchukua vya haramu? Una ujasiri gani wakati we mwenyewe hata mwenyewe hujaacha uovu aina yoyote? Utakula vya rushwa mpaka unaingia kuzimu. Utagawana mapato ya kumwaga damu ya wafalme, ya watawala, pesa za damu, pesa za viungo vya watu, mtagawana nao mpaka mnasaidiana kuingia kuzimu, mpaka nyote mnachomwa moto. Sasa mmekazana, mnaenda mbinguni, mnaenda mbinguni. Mbingu gani? Mbingu gani? Mbingu ya mizimu, mbingu ya kuzimu hiyo. Hebu angalia hapa watu walioenda mbinguni, hata hawakuwa wanajisema sema, oh, twende mbinguni, mara Yesu atakuja kutuchukua. Angalia tu Yohana Mbatizaji mwenye hasemisemi mwa mbinguni hata jitaji mambo na mbinguni, haambii watu tunaenda mbinguni, lakini anaonyosha wakubwa, ananyosha waovu, ananyosha maaskari, ananyosha watoza ushuru, ananyosha. Lakini huoni mahali anasema tunaenda mbinguni, oh, tutiane moyo katika safari ya kwenda mbinguni, kama wahuni mnavyofanya. Mwangalie Eliya. Eliya hakuna mahali anaambia watu mimi nitachukuliwa, mimi naenda mbinguni, mimi. Angalia Enoch, watu walioendaga mbinguni bila kufa. Waangalie, hakuna mahali wanasema sema ya kwamba mimi ni mwenye haki naenda mbinguni. Hakuna mahali wanafarijiana katika uovu. Enoch ndiye mtu pekee aliyevunja rekodi ambaye hata shetani alimsihi amuombee msamaha kwa Mungu, lakini ilishindikana kwa sababu haiwezekani. Lakini hakuna mahali Enoch hata anasema sema anaenda mbinguni. Hakuna mahali Elisha anasema wanaenda mbinguni, lakini wananyosha Eliya, wananyosha wafalme, wananyosha waovu. Angalia kina Paulo, mitume 12. Angalia mitume kina Petro, angalia Paulo. Paulo ananyosha, ananyosha. Wanapitia misukosuko ya kila namna, sio waoga kama nyie.
Na hakuna mahali wanasema sema ya kwamba tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, lakini maisha yao pekee yanadhihirisha kwamba walikuwa wakwenda mbinguni, kwa sababu walifanya yapi? Haya haya yaliyo katika Isaya 1:17, haya haya yaliyo katika Isaya 58:1. Haya haya. Amen. Wewe unataka kwenda mbinguni alafu lioga, hutaki kufa. Wewe utaendaje mbinguni cha kwanza? Wewe ni mtakatifu wewe? Utaenda mbingu ya nani? Uovu utabaki uovu. Amen. Uovu utabaki uovu, nao wema utabaki wema. My friend, ikiwa utajitahidi kufumbia uovu macho, kisha unajitanisha na Mungu kwa faida zako wewe mwenyewe, utapigwa hautaamini. One day utapigwa hautaamini. Achana tu na ile ya kuzimu, achana na ile ya jehanamu. Utapigwa kwanza hapa, papa hapa. Na wewe ipo siku wewe utachinjwa vile vile wanavyochinjwa wenzako. Mnajifanya mna upendo, upendo, upendo gani wewe unao? Upendo gani unao wewe? Upendo gani mnao wachungaji wa Kenya? Mna upendo gani? Mihubiri feki tu, mna upendo gani? Unajua upendo ni nini wewe? Acha nikuonyeshe upendo. Upendo ni nini? Upendo. Upendo. Upendo aliyosema Yesu. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 12 inasema hivi. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Amen. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Upendo gani? Wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amen. Mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na Yesu anatuita hapa, sisi ni rafiki zake. Ndio maana yeye kajitoa. Kajitoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Amen. Vivyo hivyo ilitupasa na sisi tutoe uhai wetu kwa ajili ya hawa ndugu wachungaji. Ilifaa uwe tayari hata kutoa uhai wako kwa ajili ya hawa walio chini, hawa wanaokandamizwa, hawa wanaochinjwa na kutolewa figo, kutolewa sehemu nyeti, kutolewa ndimi, kutolewa macho, kutolewa meno. Hawa wanaokandamizwa, hawa wajane wanaokandamizwa, mayatima wanaokandamizwa hawa. Wachungaji mlifaa kujitoa kwa ajili ya hawa. Manabii feki mlifaa kujitoa kwa ajili ya hawa. Amen. Sasa ikiwa wewe ni mwoga, wewe utajitoa kwa ajili ya nani? Una upendo gani? Upendo wenu umebaki kulazimisha watu wawaletee vitu vyao, watoe kwa lazima. Upendo gani mlio nao? Ikiwa wewe ni mwoga kusema uovu unaofanywa na watu wanaokandamiza watu, watu wanaoua watu, wewe una upendo gani kwanza? Wewe cha kwanza, wewe ndiwe kishetani cha mwisho. Wewe ni kishetani full. Mnajifanya hamtaki sijui na mara Freemason, yule ni Freemason. Akitokea mtu akihubiri injili, injili hii ya kawaida, acha vyenu mmekazana, mko rohoni rohoni. Kila kitu watu wanauawa, mnasema mnaomba katika ulimwengu wa roho. Watu wanakandamizwa. Kuna watu wengi tu wanafukuzwa katika makazi yao, mabwenyenye wanawapokonya ardhi. Nyinyi mnajifanya mnapigana katika ulimwengu wa roho. Rohoni kwa mizimu yenu. Mizimu mishetani nyie. Amen. Yesu na manabii walitetea watu kwa macho haya ya kawaida. Tazama yule mama aliyesaidiwa na Elisha, kamfanyia muujiza wa mafuta. Yule mama mzee wake kaaga na alikuwa na madeni. Mnaona? Elisha kamsaidia yule mama kapata mafuta. Hakumwambia yule mama haya mafuta kauze ukatoe fungu la 10 ama toa fungu la 10 kwanza. Bali alimwambia huyu mama, haya mafuta nenda ukauze. Ukishauza lipa madeni yaliyokuwa ya mume wako, kisha yatakayosalia tumia na familia yako.
Hakuna mahali huyu mama ameitishwa hata fungu la 10. Amen. Ila nyinyi, hawa watu hawakusaidiwa katika ulimwengu wa roho. Aish, mzungu ameturoga. Wakenya mzungu ameturoga. Afrika mzungu ameturoga. Kila kitu ulimwengu wa roho, kila kitu ulimwengu wa roho. Jitu linakopa halitaki kulipa. Ulimwengu wa roho. Tumuombee katika ulimwengu wa roho. Watu wanachinjwa, mnaombea katika ulimwengu wa roho. Kwani wao hawa wanaochinja watu hao wameingia rohoni ndio wakaanza kuchinja watu katika ulimwengu wa roho? Ama mtu anachinjwa, mtu amezaliwa kawaida, anachinjwa kawaida. Hizo pesa wewe unavyogawana wewe, hizo pesa unavyowapora waumini, unavyowapora watu, watu wenyewe hawajabadilika chochote, unavyowadanganya, kuwatabiria uongo, unawapora pesa, unawapora katika ulimwengu wa roho. Acheni ujinga. Unawapora katika ulimwengu wa roho. Hizo pesa mnazoletewa makanisani, hizo masadaka na mafungu ya damu hayo mnayoletewa na watawala hayo, amen, mnayapokea katika ulimwengu wa roho. Kila kitu mijitu rohoni, rohoni, wakati wenyewe hamjui rohoni ni nini. Mtu akiongea mnaanza kusema uko mwilini, wewe unafanya vita katika ulimwengu wa roho, mara wewe ni Freemason, wakati nyinyi wenyewe ndio Freemason nyinyi. Nyinyi ndio mko mwilini, kwa sababu lililo mwilini tu ni lile linaloshirikiana na waovu na linalofanya uovu. Amen. Fahamu kuwa mwilini ni nini, my friend. Kufanya wema, ukifanya wema uko wewe uko rohoni, kwa sababu kinachodhihirika kwa nje huwa kinaonyesha ni nini kiko ndani. Amen. Wahubiri wa Kenya, acheni ushetani. Wahubiri wa Kenya, acheni ushetani. Najua sio Kenya pekee, lakini nasisitizia Kenya kwa sababu niko Kenya na yaona upumbavu unaoendelea na uona ushetani unaoendelea. Wahubiri mnavyoungana na watu fulani kukandamiza watu, kuua watu, huo ni ushetani. Umeona upendo wewe? Una huo upendo? Una upendo? Acha nikusomee uoga wewe, mwoga wewe, mnaoga tu wa kistaarabu, mijitu mioga tu, alafu inajifanya hekima, huna hekima. Ukiongea inajifanya huna hekima. Hekima gani uko nayo wewe? Woga tu wewe, lioga tu la kawaida wewe. Ndio maana nasema hata wanyama wametuzidi akili. Ufunuo 21, Ufunuo 21 kuanzia mstari wa na mstari wa 8. Ufunuo 21. We lioga unajidai una hekima wewe. Hekima gani ya kishetani? Sikia sasa. Ufunuo 21 mstari wa 8. Bali waoga, tena wameanza na sifa yako wewe, lihubiri la uongo, lihubiri lijipandikizi, jitumishi jipandikizi, woga. Bali waoga wasioamini na wachukizao. Hayo yote ni machukizo mnayoyafanya na watawala. Mnachukiza machukizo mnayoyafanyia watu wa kawaida ni machukizo. Tumekuwa tu hapa na matumizi mabaya tu ya rasilimali tu, wizi tu, mijitu inaiba tu, halafu hiyo hiyo imeiba inabeba mafungu tu ya kueleweka, mamilioni inawaletea makanisani mwenu. Ni nini hiyo kama hamchezeshi kamari nyinyi? Kenya kuna watumishi wa Mungu? Kama ni Mungu muhuni tu. Sijaiona Mungu muumba mbingu na nchi hajai kuwa na mtumishi kama huyo, kama nyinyi mlivyo. Soma hii Biblia hii. Hakuna mtumishi wa Mungu, Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyetembea na Mungu, aliyekuwa na Mungu kamili, aliyefanya mapenzi ya Mungu hapa ndani. Soma tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Aliyekuwa na liroho libaya kama mlio, aliyekuwa mlafi kama nyinyi, aliyekuwa na tamaa ya pesa na mali kama nyinyi, Aliyeshirikiana na watawala kumwaga damu kama nyinyi. Hakuna, hakuna, hakuna. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji ni mumo, ndio nyinyi yenyewe. Hata mingine inatoa kafara ya wanadamu ndio ipate washirika wengi. Mingine imejenga, hata mingine iko na mochari, miuaji, kujificha nyuma ya neno la Mungu. Na wauaji sasa wamo makanisani, na wauaji wao wamo serikalini, na wauaji wengine wamo mitaani. Wote wanakimbizana na pesa tu. Mungu pesa. Na wauaji, na wazinzi, na wachawi, nao waabuduo, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, waongo wote, waongo. Nyinyi ni waongo, mnajifanya mnamtumikia Mungu, kumbe mnamtumikia shetani. Mnazitumikia mamlaka, mnazitumikia serikali. Ndio maana na chai za ikulu hamwachani, papa hapa tu. Mijitu mishamba yenyewe utadhani hamnywi chai kwenu. Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hivi ndio mnapenda kuhubiria watu, na nyinyi pia sikieni tu. Mnahubiria tu vilevi vya mitaani tu vile vimelemewa na maisha, mmepora pesa zote, ndio mnaanza moto wa jehanamu unakuja. Moto, mimi nakwambia moto wako utakuwa mkali zaidi ya huyo unayemwambia. Moto wako. Moto wako my friend, mchungaji, mtumishi. Wengine mnajiita the mightiest prophet. Mmeacha nchi, nchi imejaa, imejaa tu, imejaa. Imejaa tu wauaji. Imejaa wazinzi, nchi imejaa tu wezi. Mnajifanya mnaenda kuhubiria, kutabiria wazungu, kutabiria wazungu, kushushia wazungu Roho Mtakatifu mwehu. Nabii yupi aliacha uovu kwake akakimbia, akaenda mahali pasipo na shida, akaanza kutabiri huko? Nabii alinyoka na uovu. Acha, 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 acha bana. Acha kufumba watu macho. Wewe ni nabii mhuni tu. Najidaisha na mandevu eti hizo sifa za unabii. Hamna. Hamna. Kila kitu kinapimwa na maandiko. Mkiitwa manabii na wahuni, sio sote tuwaite manabii. Wachukizao, waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi. Ndio nyinyi tu mmejaza uzinzi tu. Kanisa imejaa kila aina ya jizinzi tu. Watawala wenyewe wazinzi tu. Hata wengine mnazini na washirika wenu wazinzi. Yaani kila mahali zinaa tu. Hata hujasaidia hata mshirika wako kuacha tu uzinzi pekee. Lakini tena mnahamasisha zinaa, mnasema hiyo imehalalishwa na Biblia, imehalalishwa na Biblia hiyo, lazima uwe na mtu. Mtu wapi hapa, wapi hapa, wapi hapa kijana alikuwa na sijui mpenzi, mnaita mpenzi. Zinaa. Paulo mwenyewe anasema ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Lihubiri unasimama unahamasisha zinaa. Mingine imejitoa eti mafundisho ya ndoa. Malaya tu nyinyi. So umeona woga wako na woga wako utaishia jehanamu. Na jehanamu inaanzia hapa hapa duniani, papa hapa. Amen. Usijifariji my friend, usijifariji, usijifariji. Kuna usijifariji. Yesu yuko wazi. Yesu alikuwa wazi akasema, mtawatambua kwa matunda yao.
Yohana Mbatizaji naye anasema nini? Yohana 3 pale, Luka 3 around mstari wa 8 pale, Luka 3:8 pale anasema ya kwamba toeni matunda yapatanayo na toba. Toeni matunda yapatanayo na toba. Unapojiita mtu wa Mungu, cha kwanza inamaanisha wewe umeokoka, na kuokoka ni kupona, kuepuka na mabaya yote, maovu yote. Amen. Toeni matunda yapatanayo na toba. Matunda ni matendo, maisha yako wewe. Ikiwa kweli wewe ni mtu wa Mungu, hungenyamazia uovu unaoendelea, hungekuwa part, sehemu ya uovu, sehemu ya mauaji, watu wanalia. Yesu naye katika Mathayo, cha tuangalie Mathayo 7. Yesu katika Mathayo 7 naye anadhihirisha hayo maneno ya Yohana ya matunda yapatanayo na toba. Yesu katika Mathayo 7 mstari wa 12, mstari wa 12 anasema hivi: basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya manabii. Amen. Hiyo ndiyo torati na manabii. Yale mtakayotaka nyinyi mtendewe, basi na nyinyi watendeeni wengine vivyo hivyo. Wewe usivyopenda kuona watu wako wanachinjwa, watoto wako wanachinjwa, watoto wako wanatolewa figo, watoto wako wanaangamizwa, usivyopenda kutaka uone mambo kama hayo, vivyo hivyo jitoe, jitoe, heri ujitoe sadaka, jitoe na wewe uwatetee na wenzako, tetea ndugu zako, tetea watu wa Mungu, maana wewe ni mwakilishi wa Mungu. Amen. Mstari wa 16, 16 inasema hivi. 16 itasema mtawatambua kwa matunda yao. Amen. Hey, sasa mimi ninavyowaona mnavyoendelea hivi, mimi sioni kama mmetumwa na Mungu. Hapana, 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 hapana. Watumishi wa Kenya wengi hamjatumwa na Mungu, wengi mmejituma. Amen. Na matendo yenu yanadhihirisha mnavyoshirikiana na wauaji kumwaga damu na kula pesa za damu. Amen. Mnavyoshirikiana na wauaji na waporaji na wezi na wadhulumaji, kuwakandamiza watu wasio na hatia, watu wanavyofurushwa katika mashamba yao, makazi yao. Amen. Ilhali wahubiri mpo, tena mnawaombea wale wa wauaji, mnawaombea wale wakandamizaji. Eish. Kenya, Kenya umefika hapa Kenya. Sawa, najua sio Kenya pekee, ni kote kote, ila niko Kenya, ndio maana ikomalia Kenya, wahubiri wa Kenya naona wengi ni sawa tu na mashetani, hamna utu. Cha kwanza hamna utu. Narudia kusema hivi, nimewaona Wakristo ama wananchi wa Kenya, nimeona wananchi wa Kenya kama watu wasio na wachungaji. Amen. Sasa jambo ni moja, mapendekezo yangu ni haya: waacheni watu hawa warudi makwao, kila mtu akajisalie, kila mtu akajisalie kivyake kutoka kwake. Nimeona wananchi wa Kenya kama kondoo wasio na wachungaji, Kondoo wasio na mchungaji, kondoo wasio na kiongozi. Amen. Waacheni watu hawa warudi makwao wakajisalie kwao. Acheni kuwadidimiza zaidi, acheni kuwaua zaidi, acheni kuwafilisisha zaidi, acheni kuwamaliza kiakili zaidi. Na ushetani mnaoita kuwa rohoni, kuwa rohoni kwenyewe kumbe ni mizimu tu, mizimu tu. Wakati Mungu alitaka tusaidiane tu kwa haya macho ya kawaida tu, tusaidiane tu, tusaidiane tu. Amen. Tusaidiane tu, tuteteane tu, tuinuane tu. Mungu tusaidie sana. Mungu turehemu wa Kenya. Mungu angalia hawa wanaojiita watu wako, ambao wameacha njia zako, wameacha kazi yako, wameacha kufanya ulichotaka wafanye. Wameamua kuitumikia serikali ovu, wameamua kuwatumikia watawala, wameamua kuyatumikia matumbo yao na kukataa kuwatetea wananchi na kukataa kuwatetea watu uliowaumba Bwana Yesu. Simama sasa, simama sasa, sikia kilio cha Wakenya, sikia kilio cha Watanzania, sikia kilio cha Wanauganda, sikia kilio cha nchi yoyote inayopitia taabu hii. E Yesu, tumetolewa kafara vya kutosha. Yesu, imebaki sisi wenyewe sasa tujitoe sadaka katika kuongea. Tunajitoa sadaka katika kuongea kwa sababu kuongea kunahatarisha maisha yetu. Na ukweli ni kwamba usipojitoa sadaka yeyote, usipojitoa sadaka kuutokea uovu unaouona, iwe hata papo hapo mahali ulipo kokote, usipojitoa sadaka, my friend, utatolewa kafara. Yesu atusaidie na atunusuru katika janga hili. Amen.